Giza. Hebu niambie, kijana yule hakuwa kwenye giza, hakuwa kwenye utupu, hakuwa kwenye ukiwa? Kwa hiyo Mungu anaweza kuwa hata anafanya kongamano kubwa namna hiyo, uliyekuja uko katika uwanja wa kufanya kazi ya Mungu ili mtu mmoja apatikane kwenye ufalme wake ambaye amemkusudia.
Amen.
Thank you Holy Spirit. Thank you Lord Jesus. Kwa hiyo hebu tuende tukasome kile kitabu cha Mwanzo tena. Narudi pale pale. Asante Mungu, uketie mahali pa juu.
Yes.
Kumbe muda wetu umetuacha. Basi sitaongea maneno mengi, lakini nitamkaribisha apostle. Atakuwa sawa, atakuwa sawa. Haleluya. Basi neno linasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, tena na ilikuwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Bwana ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Unajua kitu kinachoondoa giza ni neno la Mungu. Na ukiniona mimi naweza kuondoa giza kwenye maisha ya mtu, ni lile neno la Mungu lililoko ndani yangu ambalo ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo nuru, giza linaondolewa na neno, na neno la Mungu ndilo nuru. Hebu tufungue Yohana 1:1 hapo. Yohana 1:1. Neno linasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye Mungu alikuwa naye neno alikuwa Mungu. Inarudi pale pale mwanzo. Anasema Mungu kulikuweko na neno, naye neno alikuweko Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Anasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilivyofanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru yang'aa gizani. Kumbe huo uzima, hilo neno ambayo Yesu anasema, neno linasema kwamba yeye ni neno, anasema ni nuru inayong'aa gizani, na hilo giza halikuiweza. Kwa hiyo kijana huyu, hilo giza halitamuweza. Wewe uliyekuja mahali hapa, yamkini wazazi wako wamekamatwa na giza, yamkini watoto wako wamekamatwa na giza, yamkini kuna mtu wa nyumbani kwako amekamatwa na giza. Ninasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hilo giza halitawaweza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hilo giza halitawaweza. Kuna neno linasema hivi. Oh Jesus my Lord, my Lord. Acha unielewe kwa nini nasema kwamba kinachotoa mtu gizani ni neno, na neno hilo ni Mungu. Na ndio maana tunatakiwa tuje God's Purpose Ministry tufundishwe neno ambalo neno hilo basi litakuwezesha kupita kwenye nuru mpaka mapambazuko yatakapotokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapokuwa umetoka kwenye giza, ngoja Petro wa pili 1 mstari wa 19 inasema nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi. Kama una neno la kinabii, watu walitabiriwa hapa na apostle jana. Angalia anasemaje. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara sana, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo gizani, mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Haleluya. Tutakamata neno kwa utukufu wa Mungu. Simama pale ulipo. Nilikuwa na mengi ya kuambia, lakini acha tumwache apostle aendelee na ile nguo inayofuata. Kesho ni kesho, watu wa Mungu. Kesho ni habari ya familia. Ni kwa habari ya kuondoa roho zinazotesa familia. Ni kwa habari, yani kama una ndugu yako yuko mbali na unajua anaminyana mahali fulani, mwambie kesho ni kesho, twende. Haleluya. Kama una ndugu yako hata kama yuko hapo Moshi, yuko karibu, mwambie njoo, kwa sababu kesho kama kuna roho imeitesa, yani inawezekana tatizo unalopitia ni roho ambayo ilisemwa kwa ajili ya familia yako tu. Inawezekana kuna mtu alisema jambo kwa ajili ya familia yenu. Yawezekana kuna zindiko lilifanyika likamwagiwa damu, ndilo linalodai maisha yenu. Hamfanikiwi mkija huku mjini. Unaminyana, unahangaika, unajaribu hiki, unashika hiki, wewe wala sio mvivu, lakini mambo hayaendi. Lakini kuna neno lilisemwa tu, lione lile vijana pale linajifanya liko hivi na hivi. Unajua kijana hapa ni handsome, hao vijana ni handsome sana hao. Yaani ni vijana handsome, alafu anachagua wale wazuri wazuri.
Amen.
Yule mwovu anachagua wale wazuri wazuri.
Yes.
Ndio anataka kumaliza future yao.
Yes.
Nimesema hapa weza vijana wetu Kesho kama una kijana ndugu ya baba yako ameishia kwenye ulevi, kwenye gogo, kwenye ukahaba, kwenye poa, kesho ni siku yake.
kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Kwa jina la
Tumesema hapa, Yesu amesema tuje wote na kutafuta.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Thank you Holy Spirit. Naomba Sara uje waabudu